Nafahamu kuwa una uhitaji sana na utajiri. Mafanikio si lele mama. Mafanikio yanahitaji uwe ngangari, uwe na roho ngumu ili uweze kufanikiwa. Na ndio maana ukifuatilia matajiri wengi wana roho mbaya. Hakuna tajiri mwenye huruma, si umenielewa? Sasa iko hivi, nafahamu kuwa umekuja mara kadhaa nyumbani kwangu, lakini leo nimesikiliza maombi yako. Kawaida yangu mi dawa huwa sitoi mchana, huwa natoa usiku, kwa sababu usiku huwa hakuna mambo mengi, panakuwaga pametulia. Sasa utakuwa unasikia ndege tu wakiimba, wakienjoy. Naomba unisikilize kwa makini. Kama uko serious na unahitaji mafanikio, inatakiwa uwe tayari kuua. Unashangaa? Uwe tayari kuua. Nahitaji kafara ya watu hawa wawili. Mtu wa kwanza ni mtu unayempenda, yaani kwenye moyo wako unamwaza kila muda, kwenye simu yako unamchatisha kila mara, yaani furaha yako wewe. Kafara ya pili, nahitaji damu ya baba yako mzazi. Ndiyo, unashangaa? Sijakuita mimi, umenitafuta wewe mwenyewe ukihitaji mafanikio. Nahitaji damu ya baba yako, na hii si ombi, kwa sababu ushagundua siri zangu. Hii ni lazima, lazima ufanye hivyo. Alafu kafara ya kwanza naitaka leo leo, yanamaanisha usiku huu huu. Kama utaenda kinyume na hili basi leo itakuwa ndo mwisho wako. Nahitaji kafara ya mtu mpendaye, nahitaji usiku huu huu. Unaweza ukaenda, unaweza ukaenda.
A man of God, a man of God, mtu wa Mungu, a man of God, a man of God, a man of God, mtu wa Mungu.
Ina maana hapa ndio ulikuwa unanileta?
Hapana mpenzi wangu, ila lengo langu nilikuwa nataka nikufundishe somo la maisha. Tazama mbingu, tazama ardhi, hapa tupo kwenye giza totoro. Latifa, ili siku ishe inakamilishwa na hali mbili, yaani mwanga na giza, na hizi hali mbili nazifananisha na maisha, namaanisha umaskini pamoja na utajiri. Sisi maskini ni giza, namaanisha hatuonekani popote, lakini matajiri wao ni mwanga. Latifa mpenzi wangu, naomba nikuulize swali. Hivi ikatokea nikajitoa sadaka nikafa kwa sababu ya familia yako, utakataa?
Una maana gani kuniambia hivyo? Kiukweli mimi nakupenda sana, yaani nasitamani kukupoteza kabisa. Yaani ikitokea wewe kwamba umekufa kwa ajili yangu, ni heri na mimi nife nikufuate huko huko. Siwezi, siwezi bila wewe.
Oh, kumbe unaweza ukafa kwa ajili yangu. Nakupenda sana Latifa.
Usizuie kufanya hicho unachotaka kukifanya, maana kitagharimu maisha yako yote. Kijana, nakuonea huruma sana, natamani nikusaidie, lakini sitaruhusu ufanye hicho unachotaka kukifanya.
Kulikoni? Mbona unakimbia? Una shida gani? Ni mimi. Yaani mimi nimekusubiri muda mrefu, sijui ulikuwa umeenda wapi. Yaani mpaka nimechoka. Kidogo niondoke.
Kwani ni wewe au? Okay, sawa. Samahani.
Aisha Kaoge, leo ni siku ambayo tumeisubiria kwa muda mrefu sana. Nenda ukatimize jambo lako la kafara, lakini usisahau kwa ahadi ambayo umenipa. Umesema nitakuwa mkono wako wa kulia, na pia utanikabidhi nyama kubwa kwenye vikao, na mimi nakusaidia sasa. Wai ukafanye jambo linalotakiwa. Ukizingua tu wanakuzingua, ukifanya ujinga wanakujingua.
Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo, maana Aisha Kaoge mimi huwa sibadiliki badiliki. Nikimwahidi mtu kitu lazima nimtimizie, lakini ukumbuke kila mwosha huoshwa. Unatakiwa kutimiza na wewe kafara yako pia.
Meta laula sita waya Aisha Kaoge.
A man of God.
Kibuyu, leo nataka nifanyie kazi yangu vile vile ninavyotaka mimi. Nataka leo nitimize kafara yangu ya uchawi. Nataka tukamilishe kile kiapo cha kafara, kafara itakayonifanya nikae kwenye kiti changu. Ninakuamini Kibuyu, leo lazima mume wangu nimtoe kafara. Kama wengine walishindwa kwa uzembe wao, lakini mimi Kaoge lazima nitimize hili. Ni siku kubwa sana leo kwenye maisha yangu. Nenda kuonja raha ya maisha ya uchawi. Leo lazima mume wangu afe. Uwe mtu wa Mungu, leo lazima ufe. Na kama ilivyo matamanio yangu, lazima nikalie kiti cha uchawi.
Mtu wa Mungu, a man of God, a man of God, a man of God, mtu wa Mungu, a man of God, a man of God, a man of God, mtu wa Mungu, a man of God, a man of God, a man of God.
Huyu mzee amekuwaje hapa? Hii itakuwa ni wenge lake tu. Niliambiwa na mganga nikamilishe masharti yangu, na leo ndilikuwa siku yake ya kufa. Sasa acha nikamilishe kafara yangu.
Fanya nini? Nimekuonya mara kadhaa, lakini hutaki kunielewa. Sioni budi kukufanyia hiki ninachoenda kukifanya, maana nikikuacha utaleta maafa.
Nisamehe, nisamehe.
Akisema vumilia moyo, vumilia moyo, Mungu atatushindia moyo wangu,